Maji tukisalia katika kaunti ya Kakamega, baada ya kugunduliwa kuwa mtu ana HIV, wengi hudhania ni mwisho wa maisha. Katika kaunti ya Kakamega, baadhi ya familia zinawapa matumaini watu wanaoishi na virusi kuwa kuna njia nyingi za kujikimu na kuendeleza maisha. Mashirima Kapombe alikutana na baadhi yao na sasa anaarifu.
Mavuno matamu kwa mtu ambaye maisha yake yalichukua mkondo uliojaa uchungu. Watoto wanafurahia kuparura kwa kuku hawa ambao ndio kitega uchumi cha boma hili kinachowapa karo ya shule. Mama naye anamshughulikia mfugo ambaye amempa furaha siku hizi. Ni baadhi ya familia katika vijiji tofauti kaunti ya Kakamega ambazo zilidhani hazitaweza kujinasua baada ya walezi kugunduliwa kuwa na virusi vya HIV.
Sikuwa na nyumba, hata nguo nilikuwa siwezi ku afford kununulia watoto nguo vile unaona hivi, ilikuwa zero.
Mradi huu wa nyuki umewafaa kwani wanajivunia kibarua kinachowapa chakula cha siku na hata makao.
They get some income to start very small businesses, the small micro enterprises in the villages. And by doing so, you find that these households are capable of picking up from below a dollar to about $3 a day.
Panda milimani, umwite Yesu atatenda.
Nasimiyu ni mama mlezi wa pekee kwa watoto wake watatu.
Panda milimani, umwite Yesu atatenda.
Uchangamfu wake unavutia na ni vigumu kufahamu kuwa ana virusi vya HIV tangu mwaka wa 2008. Wazazi wake walifariki na katika eneo hili wanawake wanaoishi peke yao hubaguliwa na jamii. Hata ardhi anayomiliki imekuwa gumzo katika eneo hili.
Ni ngumu sana upate mama ameishi peke yake na kuna ng'ombe kwa boma ama kuna kuku ama amelea watoto hivi. Saizi amefunga, anafungia hata skati kwa barabara akienda, lakini mimi hata naonanga hiyo time sina, acha ni relax hapa na watoto.
Mtoto wake mmoja ana virusi na ni jambo ambalo limemuumiza roho kwa muda. Hata hivyo, hana nia ya kuruhusu makosa yake ya awali yamrudishe nyuma. Yeye hategemei mradi wa nyuki tena, kwani ameweza kujiendeleza kwenye shamba lake. Amejizatiti ili kuweza kutafuta mbinu tofauti za kupata hela, mojawapo ikiwa ng'ombe huyu ambaye katika miezi michache ijayo atajifungua na kumpa maziwa ili aweze kujilisha yeye na watoto wake.
Kandidati.
Matarajio ya maziwa kutoka kwa ng'ombe wake, hata hivyo, sio jambo la kipekee linalomfanya ang'are.
Pengine utaji.
Nauza mayai ama kama nimeona kuku imefika kiasi fulani naweza toa kama mwera moja na nauza nanunulia mmoja kitabu.
Na huku akifurahia kuwa watoto wake wanapata elimu, matumaini yake ni kuwa wengine kama yeye watapata matumaini kuwa kupata virusi vinavyosababisha maradhi ya ukimwi sio mwisho wa maisha.
Mwingine aliona somo.
Mashirima Kapombe, KTN News, katika kaunti ya Kakamega.